Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja kwa Hajira hapa na lengo la kuja hapa, alinipigia simu jana, juzi tena pia alinipigia, lakini akaniambia hali yake si nzuri kidogo. Aliniambia amevimba miguu, lakini pia tumbo liko limemvimba, lakini pia alikopo hali yake ngumu ngumu ngumu. Na sasa hivi tumemzoea Hajira ambaye tumezoea tukija tunamkuta kule kwa ndugu yake wa hiari, lakini sasa hivi yuko hapa nyumbani. Anachokisema sasa hivi hawezi hata kunyanyuka hata kidogo. Salamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Mzima?
Sina uzima, hali yangu bado mbaya sana.
Hali yako bado mbaya. Jana ulinipigia simu ukaniambia miguu yako imevimba, lakini pia na tumbo limevimba. Nini ambacho kimepelekea hivi vitu vyote?
Miguu imevimba kwa sababu ndo ilivyo kila siku ndo inavyovimba, afu ndo inapasuka. Na nasikia maumivu makali sana.
Inapasuka kivipi?
Yaani inavimba kama kijipu, afu ndo inatoka vidonda.
Inatoka vidonda. Kwa ina maana vile vidonda ndo vinapasuka. Na tumbo inakuwaje na yenyewe linavimba?
Mwenyewe ndo nashindwa kuelewa, tumbo linavimba, choo kidogo natoa damu, choo kikubwa damu.
Ina maana choo kidogo damu, choo kikubwa damu. Na hii hali imekuanzia lini?
Ndo mwenyewe nashangaa.
Yaani imeanza lini hiyo wewe kujisaidia damu na kukojoa damu?
Nilipoanza kuzidiwa tu miguu, ndo na vidonda vya tumbo vikaanza kucharuka, ndo nikaenda choo kikubwa damu na choo kidogo damu.
Na ulienda hivi juzi juzi hospitalini, ulivyoelezea hii hali yako alikwambiaje?
Nilivyoelezea hii hali yangu akasema hiyo changamoto nyingine, akasema nipime vipimo mwili mzima ili waangalie ni tatizo gani. Ndo nitakiwa niende Alhamisi, nikakosa nauli, sijaenda.
Alhamisi hii ya juzi yani. Kwa maana hapa inabidi uende Jumatatu, si ndio?
Nitakiwa tena niende Jumanne kwa sababu kule kliniki zetu sisi Jumanne na Alhamisi na Ijumaa.
Sasa wewe na hii hali ya sasa hivi huwezi hata kusimama. Ina maana watu watakubeba mpaka kukupeleka kwenye bajaji, si ndio?
Wananibeba mpaka barabarani.
Aise, pole sana. Ulinipigia simu na yule ndugu yako naye alinipigia simu. Shavani nilipigiwa simu ikiwa unalia sana, ukaniambia kwamba umevimba miguu lakini pia tumbo lako limevimba. Na vipi bibi naye alikuja kukusalimia?
Bado hajaja.
Bado hajaja. Ina maana bado anaogopa kwa mtoto wake, anaogopa atafukuzwa.
Hamna. Atakuja, bado hajaja.
Bado hajaja. Haya sawa bana. Sisi tulikuja leo cha kwanza kuja kukamilishia ile pesa yako ambayo tulibakiza nyingine. Mtoto unasemaje? Ah, niamkie, niamkie. Maraba, mtoto mzuri. Haya, subiri kwanza kidogo, sawa eh? Tuje ukamilishia ile pesa yako ambayo ilibakia. Kwa sababu tunakumbuka tulikupa mara ya kwanza 300,000, inabidi tukupe 300,000 nyingine, sawa eh? Na lengo la kufanya hivi kwa sababu ya matumizi. Kwa sababu matumizi yako nayo yanakuwa ya ovyo sana Hajira. Na lengo la kukupa hela nusu nusu kwa sababu usije ukaitumia yote ikafanyaje? Ikaisha. Kwa hiyo maana tunakupa mwezi mpaka mwezi. Sasa leo tunawaza kitu kimoja. Haya, mama. Tunawaza kitu kimoja Hajira. Tukupe hela yote au tukupe nusu ya pesa?
Sababu bado hospitali inahitajika mambo mengi. Naomba tu mnipe tu nusu, imradi Jumanne nidamke wanipeleke, maana naumia sana. Naumia sana, usiku silali. Mpaka naambia natamani kama vidonda hamna wachukue matofali waniwekee
Kwenye nini?
kune miguu hadi kune tumbo.
Kwa nini wakuweke matofali?
Miguu nasikia maumivu vibaya sana. Ikianza kuniuma napiga kelele mpaka kichwa kinavurugwa. Tumbo siwezi kula kitu chochote. Nikila kitu natapika na tumbo vibaya sana.
Pole. Na wakati wote unateseka hivyo unakuwaga karibu kuna nani?
Bibi alipoanza kumsaba Bibi nimempigia simu nikamhadisia jinsi ilivyokuwa. Baba akasema na bibi ndo yeye ananinyenyekea sasa hivi. Ndo ananinyenyekea. Kwa hiyo kitu chochote kile nikizidiwa sana huwa namuita ananisaidia.
Kuoga tu namuitaga kwa sauti.
Namuita baba, mimi nimezidiwa kitu fulani, ananisaidia. Lakini kitu cha haja kubwa namuita dada yangu, siwezi kumuita. Namuita dada yangu ikiwa haja kubwa haja ndogo. Kwa kuwa yeye siwezi kumuita ni kwa sababu ni baba yangu, hawezi hivyo.
Na mama yako vipi unaye? Kidogo kidogo ametulia au bado?
Naye kidogo mimi namuomba, naomba mama unisaidie kitu fulani, samahani. Ananisaidia.
Kidogo amejirudi jirudi. Na watoto, familia ya mume mtoto wako vipi na bado mpaka sasa hivi hajajitokeza?
Babake mkubwa alinipigia juzi, ndo nipo hali mbaya, ndo nipo ile hali mbaya.
Simu.
Kanipigia kaniambia, shemeji unaendeleaje? Nikamwambia na hali mbaya sana. Umefanyaje? Nikamwambia nimezidiwa sana, miguu inaniuma sana. Akaniambia basi sawa, tutaongea tena. Nikamwambia sawa. Akanipigia juzi, akanipigia jana tena, akanisalimia, akaniambia tutaongea, ila bado hajaniambia kama mtoto kitu gani anachotaka kukifanya, bado hawajaniambia chochote kile.
Kwa hiyo alikwambia tu mtaongea, si ndio? Haya sawa. Kwa hiyo kwenye pesa yako iko 300,000 na nikupe shilingi ngapi?
Sijajua kule vipimo wanavyotaka kwenda kunipima, maana wanasema wanataka kunipima mwili mzima, wajue ni tatizo gani lingine linasumbua, na wajue mguu uchafu gani uliozidi sana, ili kwenye kupasua wasipate tabu.
Lakini kule hospitalini kuna pesa ambayo imebakia.
Kule ile hospitalini baba alisema tuiache, inawezekana tukapata nyingine tukaongezea ili ndo tulipie kitanda.
Sasa mzee anasemaje uiache afu na hali yako ni ngumu? Sasa je, akisema kuiacha ametoa alternative nyingine ya kutoa pesa?
Nilivyoenda ile Alhamisi ndo nimetumia pesa ya kule.
Sasa mwana anasema muiache babako sasa.
Yeye ndo alikuwa hajanipeleka kwa sababu yeye alikuwa huko kazini, ndo yeye dada alinipeleka. Ndo tulitumia kule, ndo tukaambiwa kiasi chenyewe hakitoshi kilichobakia, akasema ndo mwende mkajitafute ili aje apime vipimo vingine kabla hali haijazidi.
Sasa
Imebaki 110,000.
na kule wanahitaji shilingi ngapi kwa kupima vipimo vyote?
Sijajua mimi bado.
Sasa babako ukimwambia kwamba mimi nahitajika kupima vipimo na sina pesa, kumwambia masuala ya pesa anakwambiaje?
Nimemwambia, anasema naye hali yake ngumu kwa sababu kipato chake bado kidogo sana, sio kikubwa. Hata hivi ninavyoumwa naye mwenyewe anachanganyikiwa, anasema sasa inakuwaje? Ugonjwa usioisha. Kipato changu mimi kidogo. Ananisihi tu, ananiambia unapopata hela wewe unatumia vizuri. Naambia sawa.
Sasa mimi nafanya kitu kimoja. Sasa leo ninakupa 200,000, sawa? 200,000 hiyo ambayo itakusaidia wewe kwa ajili ya kufanya matibabu mengine. Hii 100,000 naendelea kukuwekea. Kama itasogea sogea mpaka mwisho wa mwezi, na maana nitakupa tena nyingine mwisho wa mwezi. Kana kwamba pesa nikikuachia nyingi, matumizi yanakuwa mabaya. Umeelewa Hajira? Juzi juzi tu hapa tumekuja kupokea simu, tumeangalia matumizi yako ni mabaya sana. Sawa, eh? Pesa nyingine naona hazijulikani zimeenda wapi, zimeisha tu ghafla. So sasa hivi nitakupa hiyo pesa. Nikwambie tu Hajira, sasa hivi hali ya maisha ni ngumu sana. Umeelewa? Hata watu kuchangia pesa hawachangii. Umeelewa? Kwa hiyo pesa naokupa ni hii pesa ambayo ilitumwa kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya masuala ya bima. Kwa kuwa tumekata bima, tunasubiria miezi mitatu ifike Imradi tupate ile bima ambayo tumeiomba, kwa sababu tuliomba bima kwa watu wengi, ilitoka ya shehe moja hivi alitoa ofa ya bima, kwa naye pia tulikukatia. Kwa tukaona hii pesa tu tusikae nayo tukupe, kwa sababu ni pesa ilitumwa kwa ajili yako ya bima. Kwa tukakuwa tumepata bima za ofa za bure, kwa ikabidi tukupatie tu pesa yako. Nimekupa 300,000 mara ya kwanza, imebakia 300,000. Kwa hiyo sasa hivi kinachofuata nitakupa tena 200,000, itabakia 100,000, sawa?
Sawa.
Na kusii tutumia vizuri, sawa? Unaambia nini watu wanakutazama hapo kupitia DTV?
Naambia wasichoke kunisaidia kwa sababu mimi ni mtoto wao na mdogo wao. Wasichoke kunisaidia, waendelee kunisaidia kwa sababu natabika sana na ugonjwa wangu kwa kila siku, leo mzima, kesho mbovu. Nilikuwa naomba waendelee kunisaidia, wasikate tamaa, wasichoke, endelee kunisaidia. Ipo siku Mwenyezi Mungu ataniinua, nitapona.
Hasa mtazamaji wa DTV, sasa naenda kumpa Hajira pesa zake. Ni shilingi ilikopo ni 300,000, lakini leo nampa 200,000 kwa ajili tu ya matumizi yake. Sio zako. Oh. Sio zako, za mama hizi. Ashika hii 200,000, sawa? 200,000 hiyo. Nitakuja kukupa tena 100,000 nikija tena au mwezi mwingine, mwezi unaokuja, sawa? Lakini pia kama hali ikiwa mbaya, kumbuka kuna hela yako huku, sawa? Utaniambia, sawa? Lakini tu matumizi yawe mazuri. Hali ya maisha ni ngumu, watu hawachangi siku hizi, umeelewa? Haya, sawa. Mtazamaji wa DTV, nimemkabidhi Hajira pesa yake, lakini pia tuendelee kuwaombea watu wote ambao wanaendelea kumsupport Hajira, waendelee kumsupport kwa kiasi chochote ambacho utabarikiwa kumsupport Hajira, basi endelea kumsupport. Namba yake ya simu inapita hapo chini. Endelea nami kupitia DTV. Mimi naitwa Fabian Kusaka. Hebu amkia huko watu, amkia. Sema shikamoo. Amkia huku. Sema shikamoo. Unaitwa nani?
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 Mama.
Unasoma darasa la ngapi?
Tatu.
La tatu. Nihesabie 1, 2, 4.
Tatu. Tatu. Pet.
Ah, toka zako wewe. Mtazamaji, endelea kupitia DTV. Naitwa Fabian Kusaka. Until next time.